Asante, asante, asante ndugu mtangazaji. Mimi kwa majina naitwa Emmanuel Maeda, ni daktari katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Amana na ni msimamizi wa huduma za dharura katika hospitali yetu ya Amana. Toka jana kulivyotokea ajali ya kuanguka kwa jengo Kariakoo, tumepokea majeruhi ambao wameletwa katika hospitali yetu. Idadi yao mpaka tunavyoongea sasa hivi tumepokea 18, na katika hao tumepokea 20, na katika hao tuliowapokea tumeshawahudumia 12 ambao wamesharuhusiwa, na sasa hivi tunavyozungumza 8 wako katika hospitali yetu. Katika hao 8 walioko katika hospitali yetu ni mgonjwa mmoja ambaye amewekwa kwenye chumba cha uangalizi maalum kutokana na hali yake kwamba bado haijatengemaa, japo inaimarika kadiri muda unavyozidi kwenda. Wengine wote waliobaki wagonjwa katika hali nzuri, wako kwenye uangalizi, na muda ukifika watakapopata majibu yao ya vipimo walivyofanyiwa tutawaruhusu. Sisi tunapenda kushukuru sana uongozi wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Amana kwa jinsi ambavyo waliweza kutusaidia kuhakikisha kwamba tunaweza kuwahudumia wagonjwa ambao tuliwapokea, kwa kuhakikisha kwamba watumishi tunaunganisha nguvu zetu na tukaweza kuwahudumia wagonjwa kwa pamoja. Lakini tunaishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa jinsi ambayo imewekeza katika huduma za dharura. Wagonjwa wote waliofika katika hospitali yetu waliweza kufanyiwa vipimo vinavyotakiwa, kwa mfano kufanyiwa CT scan, X-ray, ultrasound, na tukaweza kujua kwamba tunavyowahudumia wamepata majeraha ya aina gani kabla ya kuwapa tiba ya aina yoyote. Na wale ambao walionekana kwamba hawana matatizo yoyote waliruhusiwa jana. Unaona idadi ya wagonjwa 12 waliruhusiwa hiyo hiyo jana, na wale ambao tunao wameshafanyiwa vipimo na wenyewe wanaendelea vizuri. Lakini pia tunashukuru pia kwa upande wa uwekezaji ambao uko kwa idadi ya watumishi ambao sasa hivi tuna madaktari bingwa. Kila mgonjwa ambaye tulikuwa tunamuona tulikuwa tunahakikisha kwamba tunapata consultation ya kibingwa kabla ya hawa wagonjwa kuruhusiwa au kuendelea na huduma nyingine. Lakini pia wauguzi pamoja na watoa huduma nyingine, watoa huduma za afya ya jamii, social workers, wametusaidia sana kuhakikisha kwamba jinsi ya kulisimamia tatizo hili limeweza kwenda kadiri inavyotakiwa. Mpaka hapo kwa kweli nashukuru kwa jinsi ambavyo mmekuja kuzungumza na sisi. Tunawatoa hofu wananchi wote kwamba kunapotokea matatizo yoyote wakimbilie hospitali yetu ya rufaa ya mkoa ya Amana, ambapo serikali imejitahidi kuwekeza na iko tayari kuwahudumia wananchi. Asanteni sana.
Shukrani sana.